Hapa panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Kampuni ya uwekezaji kutoka Falme za Kiarabu yaiahidi serikali uwekezaji wenye tija utakaokuwa na faida kwa mwananchi wa kawaida. Golgano Mwakalobo anakuja na taarifa kamili.
Ni ugeni kutoka nchi za Falme za Kiarabu UAE katika afisi za Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Mpaka sasa utalii ndio sekta pekee inayoongoza kuingizia fedha za kigeni serikali, na lengo la serikali kupitia mpango wa maendeleo wa miaka 5 ni kuongeza idadi ya watalii kutoka watalii 1000 wa mwaka 2015 hadi 2000 ifikapo 2030. Hii ni kampuni ya Abu Dhabi Fund for Development kutoka Falme za Kiarabu iliyopo nchini kuangalia fursa za uwekezaji katika sekta ya utalii, kama anavyofafanua mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji nchini TIC Clifford Tandari.
Abu Dhabi ni sehemu ya serikali ya Umoja wa Nchi za Kiarabu UAE, na wamekuja wameonyesha nia ya kutaka kuwekeza katika utalii, sekta ya utalii.
Mohamed Al-Suwaid ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo, anaeleza kilichowashawishi kuangalia fursa za uwekezaji nchini hususan sekta ya utalii.
We have a very good relationship politically, and also we as Abu Dhabi Fund, we started the relationship with Tanzania back in 1977, and we think there is a good opportunity in this country.
Moja ya changamoto zinazoikabili sekta ya utalii nchini ni pamoja na uhaba wa hoteli kwa ajili ya watalii. Mkurugenzi mtendaji wa TIC Tandari anabainisha.
Idadi ya mahoteli tulionayo sasa hivi vyumba ni 37,000 tu. Sasa tunawaalika wajenge mahoteli ili kuweza kuweka uwezo hata watalii milioni 2 watakapokuja ifikapo mwaka 2020, uwezo wa kuweza kuwezesha watalii kukaa uwepo.
Uwekezaji unaotarajiwa kufanywa na kampuni hiyo ni mojawapo ya mikakati ya serikali ya awamu ya 5 ya kupanua wigo katika sekta hiyo kwa maslahi ya taifa.